Za huko mashine hiyo. Ambao wanasemaga hivi siku ya leo kutakuwa kuna bonge la happy birthday. La mama mmoja jitaka Mama Mkude. Tunamfanyia bonge la happy birthday, ni siku ya kuzaliwa kwake. So wewe kama umechanga hujachanga, jongea karibu. Tunajumuika na watu wote. Kihivyo atakuwa anapendeza. So tutakuwa na cameraman wangu mtaalamu director Itago WAJINA TV Production, bila kumsahau Taxi for Real. Mama Mkude, happy birthday to you. Mwimbeni kwa pamoja. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mkude. Happy birthday to you. Mwagia maji, tope, kojo, mavi, mwagia ruksa. Ndio maana happy birthday. Na mdarasini vyote mwagieni. Chukua mwagie, ndio maana happy birthday. Happy birthday, mwagie chochote, rekodi kama una simu yako, post status Facebook, YouTube, WhatsApp. Leo siku happy birthday ya Mama Mkude. Bila kusahau cameraman wangu atakuwa ni WAJINA TV. Alafu bila kusahau Mzambuli kizazi jeuri Cax for Real ambaye amehusika swala zima, amefunga kusoma siku ya leo. Even namna hiyo. Let's go now. Hiyo ni happy birthday ya Mama Mkude au mchafu. Haina kulala. Kama kawa we mwaga. Baadaye atatoka ataenda kuoga maji masafi, hizo nguo anatupa chooni. Ama nini? Bila kumsahau Brazuka watu. Kwa sababu mambo fulani hivi. Mama Mkude usisogee huku, huku ni kwa sababu ya nani? Mwageni huko huko. Huku asisogei. Huku asisogei huku. Ni watoto, matope marufuku sasa inatosha. Kuna wengine wanataka kumwagia mavi. Watoto matope marufuku inatosha. We dogo, wewe umeshika kopo la maji, simeweka mkojo. Inatosha bwana. Hao unamwagia hata nani? Kinyesi cha nguruwe. Mtoto na roho mbaya hao. Mama Mkude enda kana. Ngoja Mama Mkude. Tuna interview na wewe hivyo hivyo ulivyo, choma ndani. Choma ndani hivyo hivyo ulivyo. Usioge kwanza upewe.
Ni moto, mambo ni fire, na leo ni happy birthday ya mrembo wa Mr. Sambari ambaye ni bodaboda, na hapa bwana imefanyika event kubwa sana, event ya kumsherehesha bwana shemeji yao ambaye ni bodaboda. Bwana mambo.
Poa.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Mama Mkude.
Mama Mkude. Una mtoto?
Ndio. Ya, na mtoto mwenye miaka 4.
Niambie kwanza siku ya leo umefikisha miaka mingapi?
Kwa siku ya leo nimetimiza miaka 23.
23.
Ndio.
Ulizaliwa mwaka gani?
Nilizaliwa mwaka 1996.
Design kama picha ilikuwa na mawe, ilikuwa na matope nini, huoni kama inaathiri afya yako?
Kiukweli najua, ila kwa sababu ya furaha ya watu nafanya kwa kufurahisha watu, mwisho wa siku unaamua kuacha tu.
Kuridhika na hali
Bana, mtu wako wa nguvu ambaye ni bwana wako, mchumba wako, mpenzi wako ameweza kuandalia birthday hii hapa, lakini pia nimeona uwepo wa bodaboda ambao wamesupport hii hapa issue kwa sababu mume wako ama mchumba wako ni bodaboda. Unafikiri imekaa vipi?
Yaani mimi nawashukuru sana. Cha kwanza nawashukuru sana bodaboda wote walioko hapa kama mashemeji zangu. Pili nawapa pongezi, Mwenyezi Mungu awazidishie kwa sababu wamejitoa kwa kila kitu. Yaani mpaka mwisho wote unaoiona hapa wameamua kufanya kitu ambacho sijawahi kukitegemea katika maisha yangu kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda niliofikia, kwanza kwa kunitimiza miaka 23 na wezi wengine hawajafikia mpaka sasa hivi. Pili nawashukuru sana bodaboda walioko hapa kwa sababu wamenipa support kubwa na ninawaheshimu sana, siwezi nikawatenga hata siku nyingine.
Kwanza nataka umtambulishe kwa majina, baby boy wako anaitwa nani?
Anaitwa Asha Mahabudu ya Haya Katusi.
Unamzalia watoto wangapi sasa?
Aise, Mwenyezi Mungu akijalia, kwa upendo wa Mwenyezi Mungu hapo mbele tutapata hata watatu, wanne, hata 10 pia Mwenyezi Mungu akipenda.
Umeoga maji ya baridi sana. Naona unakuchemsha maji ya moto. Leo unakoga eh?
Yaani nashukuru sana, yani kwa kweli kwa chonifanyia siku ya leo. Sijui niwalipe nini, la Mwenyezi Mungu atawalipa.
Au sio?
Ndio.
Bana, mtu mrefu kuliko wote, mambo vipi? Oya, mambo ni aje?
Safi safi.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bana, kwanza niambie, ninyi mnampenda sana shemeji yenu eh?
Tunampenda kama shemeji tu safi, yani haikatai babu haikatai.
Kwani mimi nimesema mnampendaje mzee wangu?
Tunampenda kama rafiki.
Eh? Shemeji rafiki. Oya, ni aje?
Shwari bro.
Bana, siku ya leo imekaaje? Yaani kwa kifupi nataka uielezee.
Hii siku ya leo imependeza sana sana. Nadhani wewe mwenyewe unaona.
Maji ya moto ya nini haya?
Haya maji ya moto bwana ni ya ubwabwa. Ya makuli.
Kwani mmeandaa kilo ngapi?
Kama kilo 30 na.
Hii pesa mmeipata wapi?
Hii pesa bwana, sisi tumehangaikia sana. Tumeipambania sana kwa sababu ya kumpa support ndugu yetu huyo. Hatimaye imekamilika. Vile vile ndo kama hivi mambo unayaona.
Okay. Haya, sasa namtafuta bodaboda mwingine, mambo ni aje?
Shwari, mambo Fresh.
kama kaa. Imekaaje picha unaionaje?
Ase, shughuli iko vizuri kabisa.
Mnafikiri huu mtindo ambao mmeamua kudesign siku ya leo ni kawaida yenu ama mmeamua tu kwa sababu ni leo?
Hii ni kawaida yetu. Isoma kwanza waga tunafanya tu shughuli ikitokea waga tunafanya.
Okay. Kwa hiyo na wewe waisha kufanyia kwa mpenzi wako ama una?
Haijawahi kutokea bado.
Bodaboda. Kuna bodaboda ambaye anaitwa Wajina bana, mambo?
Yeah. Fresh nabii.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Big boss moment nenepa mzee wangu.
Kawaida ugali.
Niambie siri ya mafanikio yako ikoje?
Ndio hivyo hivyo, kazi kazi.
Kawaida ukiwa kwa mke wako hauwezi kupika, lakini nimeona leo unafanya maajabu huko jikoni. Hii tabia ipo hadi maskani.
Tumeamua tu leo. Unajua wanalinga.
mwanangu
Wanawake kulinga.
Wewe wanawake wanalinga.
Wamegoma kupika mgomo.
Wewe mchizi kama atamuoa nini kama vipi atakuwa anapika kila day.
Tunakinukisha wenyewe.
Lakini sijamcheki mwanangu, amejificha ni?
Nani jamaa? Jamaa kama surprise yani. Yeah.
Bwana anaitwa Ezila AK Wajina. Behind the camera nipo naye Cax Forili. Nimekuletea happy birthday, happy birthday kwa mrembo ambaye umeweza kumuona. Njoo tupige picha mrembo. Ha.